Ya Muhammad, hawa mushirikini wanakufanyia wewe fitna nyingi, vituko, vitimbi, mitihani. Kwa hivyo wewe vituko hivi na vitimbi na mitihani hii visikustoshe, kwa sababu walikwisha fanya vitimbi namna hii huko nyuma kabla. Na hii sio kwamba ni ujumbe tu kumuhusisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitimbi vilivyopita katika ummati wake, lakini mushirikina na makafiri walifanya vitimbi huko nyuma, min qablu, hata nyakati za manabii mbalimbali waliotangulia. Kwa hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usistuke iwapo wewe wanakufanyia vitimbi hao, basi laqad ibtaghau alfitnata min qablu, walikwisha wewe kufanya vitimbi huko nyuma kabla, vizazi na vizazi. Sasa waqallabu laka alumura, na wakakubadilishia wewe mambo, wanaona kwamba hivyo mabadiliko unafanya ndiyo kwao yatakuwa mambo ya kheri. Basi wameendelea na tabia hiyo hatta jaahumul haq, mpaka haki ilipowajia. Hatta jaahumul haq, mpaka haki ilipowajia. Wa dhahara amrullahi wa hum karihun, na jambo la Mwenyezi Mungu likadhihiri hali ya kuwa wao wamechukia kweli kweli. Kwa hivyo wasikustue, wafanye watakapofanya, hawawezi kuzuia jambo la Mwenyezi Mungu lisisimame. Katika Anfal kule tunaambiwa yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim, eti wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Wayaba Allah, na Mwenyezi Mungu anakataa, illa an yutimma nurahu, ila mpaka nuru yake itakaposimama, ila mpaka jambo lake litakaposimama. Walau kariha alkafirun au walau kariha almushrikun, japo watachukia wale mushirikina makafiri, lakini hawawezi kuzuia jambo la Mwenyezi Mungu lisisimame. Baada ya kutajwa sifa ya hao mushirikina na munafikin ambao wamekuwa na tabia ya kuyapinga mambo ya Mwenyezi Mungu ambayo kwa bahati mbaya sana hawawezi kuyazuia. Mungu amelipanga jambo lake lazima lisimame. Masha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Mwenyezi Mungu analotaka lazima liwe. Masha Allahu kana wa ma lam yasha, ama lile ambalo Mungu halitaki, hataki liwe, basi halitokuwa. Kwa hivyo hao wanaokuwa wanapingana na Mwenyezi Mungu wanapingana sasa na mtu kupiga ukuta. Hakuna wa kuzuia mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali anayopanga Mwenyezi Mungu yote lazima yatiwe tiki. Kama Mwenyezi Mungu amewaandikia Waislamu, amemwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam fathu, ushindi, nasru, ushindi, basi hakuna ambaye atakayeweza kuzuia. Baada ya kutaja sifa hizo, sasa tunatajiwa aina nyingine ya wanafiki ambao pia nao walikuwa miongoni mwa watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man yaqulu adhan li wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wapo miongoni mwenu ya Rasulullah, wapo miongoni mwenu ambao wanasema adhan li wala taftini, nipe ruhusa mimi, niidhinishe mimi nisende vitani ili usinitie kwenye mitihani. Nikenda vitani nitakuwa kwenye mitihani, nikenda vitani nitakuwa kwenye mitihani. Kwa sababu vita hivi tunaenda kupigana na Warumi, Wafursi. Wakati ule kulikuwa na taifa dogo la Wagiriki. Waislamu wamepigana mpaka maeneo ya Cyprus, maeneo ya Kupros kule Nikosia, visiwa hivi vidogo vidogo pale pa Mediterranean Sea, Kriti, Arwadi, na vinginevyo, Waislamu wote wameviteka. Sasa wanawake wa maeneo yale walikuwa na haiba ambayo sio ile haiba ya Waislamu waliozoea. Ndio maana sahaba wetu huyu eti anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niruhusu mimi nisende vitani ili usije ukanitia katika mtihani. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu anatafuta chaka tu la kujificha ili asiende vitani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anampa habari mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba miongoni mwa watu ambao walikujia wewe kuja kuomba ruhusa wasende vitani, na bahati mbaya sana umewapa ruhusa hizo. Walikuja wengi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ana excuse, ana sababu mbalimbali. Mimi sendi vitani, anaomba uniruhusu ya Rasulullah, mwanangu mgonjwa, mke wangu mgonjwa, sijui mkwe wangu mgonjwa, mimi najisikia vibaya. Wengi walitoa dharura, na kwa bahati mbaya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakubalia, na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja akamrekebisha. Pamoja na hayo akamsamehe mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamwambia afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe ya Rasulullah. Lima adhinta lahum, kwa nini wewe uliwaruhusu hawa waliokuja kwako kuomba sababu mbalimbali wasende vitani? Kwa nini uliwaruhusu? Lima adhinta lahum, ilikuwa wewe ufanye investigation hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu, mpaka uweze kuwajua wale ambao wanasema kweli, wataalama alkadhibin, na uweze kuwajua wale walio waongo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake kwamba hawezi mtu kuomba idhini ya kutokwenda vitani ila mtu huyo atakuwa ni mnafiki au atakuwa ni mushriki, atakuwa ni mushriki. Kwa hivyo ulifanya sivyo pale uliporuhusu miongoni mwao wasende vitani. Kwa hivyo wa minhum man yaqulu dhanli, miongoni mwao wapo waliosema ya Rasulullah, nipe ruhusa nisende vitani, wala taftini, na wala usintie mimi kwenye majaribio, kwenye majaribu, kwenye fitna. Nikienda vitani nitakuwa kwenye mtihani vikubwa sana. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anamwambia huyo aliomba ruhusa kwamba ala fil fitnati saqatu, na si vingine popote vile, ila tayari wameanguka kwenye fitina. Huo mtihani unaokimbia, basi tayari wameshauangukia, wameshaingia kwenye mtihani kabla ya kwenda kwenye mtihani. Ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, na kwa kweli jahannama imewazunguka wale walikuwa makafiri. Kwa hivyo wajue kwamba kwa kutokwenda kwao vitani, kwa kutafuta visingizio, basi wameanguka kwenye mitihani hapa hapa duniani, lakini huko akhera basi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, moto jahannama utawazunguka huko. Watu hawa tabia yao kwa kawaida, in tusibka hasanatun tasuhum, likikufika wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likiwapata Waislamu jambo jema, basi tasuhum, kwao wao inakuwa ni machungu. Tasuhum, kwao wao inawajia machungu, inawajia karaha. Lakini wa in tusibka musibatun, wa in tusibka musibatun, na unapo kupata wewe msiba, yaqulu qad akhadhna amrana min qablu watawallaw wa hum farihun. Kinyume chake, ukipata mafanikio ya Rasulullah, ukipata mambo mazuri, basi wao yanawaumiza, hawapendi, wanachukia kweli kweli. Lakini unapopatwa na msiba ya Rasulullah, basi hilo kwao wao linafurahisha kweli kweli. Yaqulu, na usema qad akhadhna amrana min qablu, tulikwisha panga sisi jambo letu hili kabla ya tukio hili. Wayatawallau wa hum farihun, na wanageuka wakienda wakicheka na huku wamefurahi kweli kweli. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Sera, policy ya mushirikin na makafiri. Na tumeona mara nyingi wamecheka, wamefurahi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopatwa na misiba, anapopatwa na mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawa challenge hawa waliosema eti Mtume anapopatwa na balaa, anapopatwa na janga, basi wanasema qad akhadhna amrana min qablu, tulikwisha chukua sisi, tulikwisha panga mambo yetu kabla, ndio maana akakupateni. Basi anafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafundishwa Waislamu wote kwamba qul, sema kuambia, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, litalotukuta halitokani na wao, si kwa mipango yao wanaita bora, si kwa mataka yao, si kwa matakwa yao, bali linalotukuta lolote lile ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana naambiwa qul, sema kuambia ya Muhammad, lan yusibana, halitupati lolote lile ambalo litatukuta, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia litukute.